Bali anasema bal ashaddu min al-aqarib, ni waovu zaidi kuliko aqarib, nge. Ikiwa hali yao ni kama hii ya kina Abu Jahal, kitu kizuri wao wanakipaka matope, mtu mzuri wao wanampaka tope, alimradi kwa sababu wao wana maslahi yao. Hawa vijana Sheikh Rajai Ayub, nawaita vijana kwa sababu mimi mkubwa kwao, wametutembelea hapa katika kisiwa chetu cha Unguja, na mimi nilitaka kabla sijaanza tuwasikilize. Naomba dakika hizi zilizobaki nimpishe Sheikh Rajai Ayub aje kidogo atusomee Qur'ani. Ni katika kuithamini neno la Allah. Hawa vijana wanaalikwa katika nchi za mbali. Babu yangu kabla hajafa alikuwa akiniambia kuna mti fulani kule jamii ya wapwani unakuwa kama mnazi, nimeusahau jina, unakuwa kama mnazi, kivuli chake, kivuli cha ule mti kinakuwa kule. Unafahamu? Babu yangu alikuwa akinipa huo mfano, anasema wewe umeenda Zanzibar, hapa kwetu sisi unashindwa kuja kutuwekea darsa nini, unakuwa kama ule mti, kivuli chetu sisi kinawafaa watu wengine. Yani hawa vijana kivuli chao kinawafaa. Mi kila nikifungua clip wanamuona huyu Sheikh Rajai yuko Pakistan, yuko India, yuko wapi? Kwa nini sisi tunashindwa kumwalika tukaja tukasikia? Yani kivuli chao kinawafaa watu wengine. Sheikh Rajai, kivuli chenu kisiwafae wale wa Pakistani tu, na sisi hapa tunahitaji kivuli. Yuko wapi na mwenzako? Na Uncle Idi, yule anaitwa Uncle Idi, jina lake maarufu Uncle Idi. Jana usiku kabla sijamuona nimeona katika mitandao, na hii mitandao ni mizuri ikitumika kama hivyo, clip yake moja kasoma Suratu Quraish kwa pumzi moja tu, mpaka wale waliokuwa Qur'ani imeteremshwa kwa lugha yao wanasema unbelievable. Sasa vijana kama hawa sisi utaona huku mitaani kwetu tunawaita hawana maana yoyote hao. Usione kuna nyuma yao watu wasema hawa wamefuata nini, wanatia nuksi tu. Usione kuna watu wasema hata Qur'ani yao msisikilize wale. Basi mimi naomba Sheikh Rajai uanze matayasara kwa dakika hizi zilizobakia 5, alafu na Uncle Idi Mustafa, Idi Shaaban Ramadhan, Unaanza Idi Ramadhan Shaaban, lakini Idi Shaaban Ramadhan, lakini ilikuwa inatakiwa iwe Shaaban alafu Ramadhan alafu ije Idi. Sheikh Rajai, inshallah tusikilize matayasara min alquran dakika 5, alafu tutasoma dua baadaye tumalize darasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله
وآله الأطهار. على رسول الله وصحبه الأخيار.